Jumanne ya Agosti 12, 2025, hafla ya utoaji fomu za uteuzi kwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea tena katika makao makuu ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi yaliyopo Njedengwa jijini Dodoma. Saa 3 asubuhi, mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele amekabidhi begi maalum lenye fomu za uteuzi kwa mwanachama aliyependekezwa kuwania kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha kijamii CCK, Mheshimiwa David Daudi Mwaijojele,
Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, tunawasihi mkazisome nyaraka zote tunazowapatia leo ili ziweze kuwasaidia katika ujazaji wa fomu za kuomba kuteuliwa kuwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, kufanya kampeni na michakato yote ya uchaguzi. Naomba niwakabidhi begi maalum lenye fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais pamoja na nyaraka zingine kama nilivyoeleza katika maelezo yangu ya awali.
akiwa ameambatana na mwanachama aliyependekezwa kuwania kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama hicho cha CCK, Mheshimiwa Masud Ali Abdallah. Mwanachama aliyependekezwa kuwania kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA, Mheshimiwa Salum Mwalimu ndiye aliyefuata kukabidhiwa fomu za uteuzi majira ya saa 6 mchana, akiwa ameambatana na mwanachama wa chama hicho anayewania kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Devota Matthew Minja. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele akatekeleza jukumu hilo kwa kukabidhi begi maalum lenye fomu za uteuzi.
Naomba niwakabidhi begi maalum lenye fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais pamoja na nyaraka zingine kama nilivyoeleza katika maelezo yangu ya awali.
Tunakamilisha namna hii baada ya vyama viwili vya CCK na CHAUMMA wanachama wake waliopendekezwa kugombea kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukabidhiwa fomu za uteuzi na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kauli mbiu ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 inasema, kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala haya, mimi ni Shafiru Makosa. Tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri.